Tena timu za South Africa nje ndani, Mamelodi na Mungu nje ndani. Kama unabisha weka nyumba.
Lakini umeona mazoezi yao?
Mimi naweka nyumba na nyumba mjinga.
Umeona mazoezi yao wamefunga vitambaa kichwani.
Ile sasa mazoezi yao kufunga kitambaa kichwani, sisi tunaenda kucheza nao bila viatu. Sisi tunacheza nao bila viatu.
Hiyo kitambaa inamaanisha nini?
Sikuonyesha nimefunga kitambaa. Hao ni ngoja nikuonyeshe. Ah, twende maana. Leta maswali.
Hapo unamaanisha nini baada ya kufunga kitambaa?
Namaanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya hivi na nikakuona na nikazungumza vizuri. Mimi niwaambie Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia hapo. Yaani bora Mamelodi wangepangwa na timu nyingine yote Tanzania wangeweza wakatoboa, lakini sio Yanga Afrika hii ambayo imetafuta ubora wao kwa miaka mingi. Sasa hivi imejitafuta, imejipata. Kwa hiyo sasa hivi Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia. Wote ulisikia tena jina la Mamelodi kwa miaka hii miwili mitatu.
Pointi tatu mnazoendelea kuzichukua sasa hivi hizi, mnatuma salamu gani kwa wanaofuata nyuma?
Hizi pointi tatu maana yake ni kwamba timu yetu tuliandaa kwa makombe yote. Na ndio maana sasa hivi ukisikiliza neno moja kwamba sisi na wao tumewaacha mbali, hakuna tutachokiacha msimu huu. Tumeacha ngao basi peke yake, lakini makombe mengine yote tunazomba. Maana yake ni nini? Ni quality ya kikosi chetu, quality ya benchi ya ufundi na quality ya mashabiki ambao wanahudhuria viwanja vyote. Sasa hivi ukiangalia mashabiki wa wenzetu Azam, sijui Namungo, Simba, wote washakata upepo, tumebaki Yanga Afrika tunatamba sisi wenyewe.
Haina noma.
Kuzifunga tena timu za South Africa nje ndani, Mamelodi na Mungu nje ndani. Kama unabisha weka nyumba.
Lakini umeona mazoezi yao?
Mimi naweka nyumba na nyumba mjinga.
Umeona mazoezi yao wamefunga vitambaa kichwani.
Ile sasa mazoezi yao kufunga kitambaa kichwani, sisi tunaenda kucheza nao bila viatu. Sisi tunacheza nao bila viatu.
Hiyo kitambaa inamaanisha nini?
Sikuonyesha nimefunga kitambaa. Hao ni ngoja nikuonyeshe. Ah, twende maana. Leta maswali.
Hapo unamaanisha nini baada ya kufunga kitambaa?
Namaanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya hivi na nikakuona na nikazungumza vizuri. Mimi niwaambie Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia hapo. Yaani bora Mamelodi wangepangwa na timu nyingine yote Tanzania wangeweza wakatoboa, lakini sio Yanga Afrika hii ambayo imetafuta ubora wao kwa miaka mingi. Sasa hivi imejitafuta, imejipata. Kwa hiyo sasa hivi Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia. Wote ulisikia tena jina la Mamelodi kwa miaka hii miwili mitatu.
Pointi tatu mnazoendelea kuzichukua sasa hivi hizi, mnatuma salamu gani kwa wanaofuata nyuma?
Hizi pointi tatu maana yake ni kwamba timu yetu tuliandaa kwa makombe yote. Na ndio maana sasa hivi ukisikiliza neno moja kwamba sisi na wao tumewaacha mbali, hakuna tutachokiacha msimu huu. Tumeacha ngao basi peke yake, lakini makombe mengine yote tunazomba. Maana yake ni nini? Ni quality ya kikosi chetu, quality ya benchi ya ufundi na quality ya mashabiki ambao wanahudhuria viwanja vyote. Sasa hivi ukiangalia mashabiki wa wenzetu Azam, sijui Namungo, Simba, wote washakata upepo, tumebaki Yanga Afrika tunatamba sisi wenyewe.
Haina noma.
Asante.